Ewa, mambo vipi? Ni mtangazaji tena kama kawaida ni Tokosi hapa, tuko hapa katika pari ya MGM TV hii ya EPA. So tuko na kiongozi ambaye ni mwalikwa rasmi. Tungependa tuambie machache kuhusu pari ya EPA. So ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shad, naishi hapa Indianapolis.
Kwa majina kama ulivyosikia anasema anaitwa Jacques, anaishi Indianapolis.
Shad.
Shade, jina yake ni Shade, you know? Maneno ya kitaalamu nyingi. Sasa alikuwa ni mwaliko hapa katika sherehe ya EPA. Tunataka tuambie machache ambayo mngetaka kujua kuhusu EPA, sherehe yao imeendaje na mwalikwa kama yeye mwalikwa amefanyeje na imekuweje hadi akawa hapa. Ndugu yangu, aliyekualika nani?
Nimealikwa na rafiki yangu, my old friends, ambaye alikuwa anaishi hapo Ade, kambini Nyarugusu.
Ya, amealikwa na rafiki yake. So na wewe rafiki yake anasema ndo alikuwa nani tena ndugu yangu?
Alikuwa anaishi hapo Ade. Sasa ameni-invite leo ndo nikakuja kumuona.
Samahani kidogo sasa tumewakosea, ndugu yangu hajamkumbuka jina ya mwanamemba wa EPA, lakini na yeye ni mwalikwa. Tunaomba tu kidogo mpate machache ambaye alimvutia hadi na leo akaja hapa. Nini ambacho zaidi sana kilikuvutia katika EPA, kundi lao hili na hii pari yao?
Kwa leo mambo yalikuwa ni mazuri. Unajua wanaitaka kwa kuwa support ni kitu cha maana sana. Unaona ile ambao wanasaidia wasiojiweza hapo Tanzania, ambao wanahitaji tena ku open hapo na nili Burundi, Kongo, ni kitu cha maana sana. Kwanza kuna wajane wengi na kuna yatima wengi sana. Na hizo shule ambao watakwenda kufungua itakwenda kuwasaidia watu wengi sana. Alafu wamenifurahisha sana moyoni. Na ndio maana mimi hapa kwa sababu wa support.
Sasa ndugu yangu, kama unasema EPA imejitoa na kusema kwamba inataka kufungua maskulu ili ya wale watoto zetu ambao sio wasiojiweza wapate skulu, wewe kwa mchango wako au kwa moyo wako unaona utawasupport au ndio utaishia hapa hapa tu?
Mi support yangu wataipata kila siku, support yangu wataipata. Kwa sababu gani? Kitu cha maana. So kila support ujinga. Ila mimi nakuwa na support vitu ya maana kwa sababu najua maendeleo ya kesho inatokana na sisi. So sisi tutaendelesha maendeleo ndugu yangu.
Unaweza ukaambia je ndugu zako ambao wanashikilia kama vile EPA ni kundi tu sawa ya mchezo na kutania na ujana tu mwingi, unawaambiaje vijana kama hao?
Mimi ndaambilia vijana, maisha ya kesho tuyajui, ila ni Mola ndo anayajua. Kwamba hii kitengo ambao wanafungua cha EPA kitakusaidia na wewe kesho. Haujui maisha ya kesho itakuwaje kwako. Leo unapitia, mwenzako anaipitia, kesho utapitia. So utaona kitengo cha EPA utakitamani, utakitafuta hapo baadaye, kwa sababu haujui nani ndugu yako atapita matatizo. Lakini ujue kitu cha maana ni hichi, support inaanzia ni kidogo tu. Ndio support inaanzia. Ile support utatia pale kidogo itasaidia wengi. Na wale wengi utakwenda kusaidia, kesho utakiwa kusaidia mtoto wako.
Ya poa ndugu yangu, tunaona kama una mengi sana kuhusu EPA. Yawezekana yani nahisi sijamaanisha hivi, ni kweli unaifuatilia sana EPA?
Sasa mimi ndo kujua EPA kama ina exist. Wamarekani wanaongea kwa exist. Yeah. Si kwa
Okay, baada ya kuijua EPA, unaweza kutuambia tu machache ambayo ulipata kuijua leo, kazi zake, huduma zake na ukuu wa EPA. Unaweza kutuambia kidogo ili wale wasiojua kidogo wajue kidogo kupitia wewe, kama ulivyopata tu kidogo humu ndani.
kidogo mimi najua walisaidia watu 700 hapo kambini Nyarugusu. Waliwasaidia kutokana na elimu, kutokana na ile kidogo ambao wanahitaji ya kula, iliwasaidia sana walemavu, kitu ambacho kimenigusa sana. 700 people, that's a lot of people. Nakwambia vile uchukue tu wasaidie tu watatu na wale watatu wasaidie wengine watatu, utasaidia dunia mzima.
Sawa, hongera sana. Kwa hiyo EPA kwa sasa inatumika tu kazi tu kempo au tayari imeshakuwa sehemu zingine?
Sasa hivi wanapanua, na mimi kitu kimenigusa, wanapanua nchi tofauti hapo na ni Afrika. Vizuri sana.
Hiyo ni mpango ambao unao au ndio wenyewe wamesema wanao huo mpango?
Hiyo ndio mpango wa EPA yenyewe imeongea.
Poa, hongera sana kiongozi. Tungeomba kidogo uwakumbushe watu kama wewe ni nani na EPA ni nini, ndio uweze kuenda ili tumtafute kiongozi wa EPA tuongee naye.
Kwa majina naitwa Shadrack. Ndio jina langu, kwa kifupi naitwa Shad. Ndio mimi hapa mtoto wa Ismaili. So kwa EPA naweza nikaongea EPA ni future ya kesho ambayo itakuja kusaidia wengi. So kitengo kile nakishiriwa kama msaada wa kesho ndo EPA. So kitu cha maana sana.
Asante sana kwa machache yako na asante kwa muda wako.
Okay baba.
Hewa, kwa majina naitwa Tokosi Barodo Baromili Sheikh, nyuma ya kamera akiwa ni Mr. Hussein pamoja na Dez Classic. Asante sana.